Ol Kalou wanaendelea na shughuli za kupiga kura katika vituo mbalimbali katika eneo hilo. Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa saa 12 asubuhi. Uchaguzi huo unafuatiliwa kwa ukaribu na vyama vya UDA na DCP. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Bridget Ngana kutupa yanayotukia moja kwa moja. Bridget, hujambo? Karibu.
Sijambo Ruga, na hapa tuko katika kituo cha kupiga kura cha AC au shule ya msingi ya Ol Kalou, lakini kwa wakazi hapa inajulikana kama AC, na ndiyo kituo ambacho kina idadi kubwa ya waliosajiliwa kupiga kura hapa katika eneo bunge hili la Ol Kalou. Lakini kumbuka kuwa IEBC inasema wale waliosajiliwa kwenye kaunti ndogo hii ya Ol Kalou ni wapiga kura zaidi ya 73,000. Lakini hii hapa tulipo ndipo pia mwaniaji wa chama cha DCP Sami Waweru alipiga kura mapema hii leo. Pia yule wa UDA Muchina Nyaga amepiga kura, na pia tunatarajia kwa wale wagombea 9 wamepiga kura katika vituo ambazo wamesajiliwa kupiga kura. Lakini wacha tuwape taswira ya jinsi eneo hili ama kituo hiki kiko. Hali ni hii, wapiga kura wamejitokeza kwa wengi, Kieru anavyowaonyesha. Laini zimekuwa ndefu, lakini kwa sasa zimepunguka kidogo, lakini unaona pia bado kuna ile msongamano ya watu kwa sababu wameorodheshwa kulingana na jinsi majina yao yanatokea kwa orodha ama ile register ya IEBC. Wacha tuweze kuingia ndani tuwaonyeshe jinsi shughuli hii inaendelea, lakini imekuwa shwari. Wale wagombea wote ambao tumezungumza nao wanasema hii shughuli imekuwa bila bugdha yoyote. Pia yule mshirikishi wa eneo hili la kati anajulikana kama Joshua Nkanatha ameweza kuzungumzia hali ya usalama eneo hili akisema kuwa wameweza kuweka asasi za usalama katika maeneo yote, katika vituo vyote vya kupiga kura kuhakikisha kuwa watu wanaendelea na shughuli hii bila tashwishi yoyote, na vile tulivyoshuhudia ni hakuja kuwa na vurugu yoyote, hakuja kuwa na hali tete yoyote, na tunatathmini kuwa hivi ndio hali itakuwa hata baada ya vituo hivi vya kupiga kura kufungwa na baadaye idara ama IEBC kuweza kuanza kujumuisha kura hizi ambazo zitakuwa zikijumuishwa katika shule ya upili ya Ol Kalou, na ni hapo ndipo yule mkuu wa IEBC ama kwa kimombo anajulikana kama returning officer Muhia Njiraini amekaa akitegea hawa mawakala wake wakikamilisha kuhesabu kura katika vituo hivi vya kupiga kura, watampelekea matokeo hayo. Kile ambacho mnaona hapo mtazamaji ni hakuna ile orodha ile inajulikana kama manual register. Hii ni ile dijitali. Unaona mpiga kura huyo anawasilisha kitambulisho chake cha kitaifa, wanaweza kubonyeza hapo kidole chake cha gumba ili aweze kutambulika. Ndio huyo amepatikana kwenye orodha hiyo, ndio huyo hapo anapewa cheti chake chenye kilicho na wale wagombea 9 walioorodheshwa hapo katika nakala hiyo, na basi anaelekea pale, anaonekana amechangamka, anaelekea pale kwenye kituo hicho ako akipiga kura yake kwa siri, alafu baadaye ndio huyo atakuja kukitumbukiza kwenye mtungi hii ama sanduku hii. Naona inakaa kama mtungi ama ni sanduku, utanieleza fika Ruga amemaliza. Wacha tuseme naye, kwani tumefuatana naye tangu aingie. Twende tu hapa nje. Ngojea kwanza Kieru, tuonyeshe akiwekewa alama ya kuonyesha amepiga kura. Ndio hiyo alama inawekwa kwenye kidole kidogo. Na ndio huyu hapa, wacha tuzungumze naye. Tueleze tu shughuli hii umeona ikiendeleaje na kama umeridhishwa na vile IEBC inajiendeleza kufikia sasa.
So asanti sana kwa majina, naitwa Ken Mukera, mpiga kura wa kituo cha AC Primary School ambacho ndio kituo kile kikubwa kabisa katika the whole constituency. Kinao wapiga kura 4765. So kwa ukweli hiki ukishinda hiki already umekuwa mbunge wa hapa.
Hatuongelei matokeo, umehisi vipi kuhusu shughuli imeendelea vipi?
Nitasema shughuli inaendelea vizuri. We appreciate the IEBC kwa sababu ukifika pale, ukiingia katika mlango kunao mlinzi anakukaribisha. Ukifika pale the second gate kunaye mtu anakutambua, anakuambia kila kitu iko sawa, anakuonesha kituo.
Lakini kuna shida kidogo ya vidole.
Umeridhika? Unasema uko na shida, naomba tu Ruga kidogo, huyu amepata shida kidogo.
Kuna shida kidogo ya mashini kuingiza vidole pale. ID inasema uko huko unavotia hapo, lakini vidole inakataa.
Umeambiwa ufanye nini? Hujapiga kura kufikia sasa?
Sanitize bado sijapiga.
Aha, wamekupea suluhu gani?
Wamesema tungojee kidogo, wako na suluhu.
Tunatumai utaweza kupiga kura hapo. Huyo ni mkazi ambaye amejitokeza na pia amepata maganda yake ya mkono haezi kuonekana kwenye hicho kitufi ama KIEMS kit ya IEBC. Kuna yule mgombea mchanga zaidi ambaye amejitokeza kupiga kura akitumia punda, na kama mnavyojua watazamaji, hii ni mchuano ambayo imeleta fahali wawili kupitia vyama vya UDA na DCP, na tutakuwa hapa kuwapasha jinsi tukio hili ama shughuli hii itaendelea kuanzia sasa hadi pale vituo hivi vitafungwa mwendo wa saa 11 jioni.
Naam, asante sana mtazamaji, asante sana Bridget Ngana, niwe radhi kwa ametueleza kinaga ubaga jinsi mchakato mzima unaendelezwa katika eneo hilo, jinsi wapiga kura wanafika katika eneo na kuelekezwa jinsi wanafaa kupiga kura. Basi huyu mpiga kura mmoja akidokeza ya kwamba amepata hitilafu kidogo, lakini inashughulikiwa. Na ndio hali ilivyo mtazamaji, wakazi huko wakijitokeza kupiga kura kumchagua mbunge wao. Uchaguzi